Na vikao vyangu vyote nafanyia kwa shina, kwa balozi. Kwa hiyo ndio maana tumekuja hapa, tumefanya kikao chetu kwenye shina. Sisi tumekuwa wasikilizaji kuangalia kikao ambavyo kinaenda, lakini mwisho wa siku kikao kimeenda vizuri na sisi tunakipongeza sana. Ndugu zangu, kwa hiyo akitokea mtu yeyote anapotosha kwamba nchi hii haina amani, nchi hii tuandamane, nchi hii unamwambia bwana, mimi na watoto wangu hapana. Na walaia wema huko, unaambia hapana, hatutaki kuingia kwenye machafuko ya nchi hii. Kuna watu wanatamani hii amani ivurugike. Kuna watu wanatamani hii amani sisi tunavyokaa hivi, tunakata kwenye vikao hivi, yaani wanaona kama kwao wanawashwa hivi namna ambavyo hii amani ipo. Lakini amani hii imetengenezwa, haijaja kwa bahati mbaya ndugu zangu. Mwalimu Nyerere na Mzee Karume kule wameitengeneza hii amani vizuri sana. Na leo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani, tunakuwa na mshikamano, tunakuwa na upendo. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais sana. Kwa hiyo sisi huku wawakilishi wake, sisi sote tuliokaa hapa tuendelee kuhakikisha kwamba tunakuwa na amani. Tusikubali hata siku moja kuhakikisha kwamba tunaipoteza amani yetu. Hii ni tunu tuliyopewa na Mwenyezi Mungu. Kuna nchi leo wanapigana kule. Si mnaona huko Syria, sijui wapi Kongo huko, sijui wapi. Leo hii mnaona watu, si mnaona kwenye matv watu wanaobeba mizigo wanakimbia huku na huku. Wamama na watoto, wakina baba. Usiombe itokee hiyo hali kwako. Hata nyumbani kwako tu ndugu yangu, ukikorofishana na mke, mkapigana mle ndani, nyumba inakuwaje? Niambieni wenyewe. Yaani inavyokuwa nyumba chungu kwenye familia, ndivyo hivyo hivyo hata amani inavyokuwepo kwenye nchi yetu. Unaipoteza amani, mnaingiza vita. Tutakwenda wapi? Tutakwenda wapi? Mimi na watoto wangu leo utaenda wapi? Na wazazi utawabeba uwapeleke wapi? Na ndugu utaweza? Hamna, haiwezekani. Kwa hiyo tuilinde amani yetu, tusitamani machafuko ndani ya nchi yetu hata kidogo.